Well, katika maisha tu ya kawaida ambayo tunayaishi ndani ya jamii ambazo zinatuzunguka, limekuwa ni jambo la kawaida sana, ni jambo linaloeleweka kwamba mzazi, namzungumzia mama, ndo huwa ana jukumu kubwa sana ama ana mzigo mzito sana wa kuhakikisha mtoto anakuwa katika maadili mema. Endapo kitakuwa kitu chochote kitaonekana tofauti kwa mtoto, wa kwanza kunyoshewa kidole na kulaumiwa ni mzazi ambaye ni mama. Baba huwa hawaangaliwi sana kwa sababu malezi kwa upande mkubwa, kwa upana kidogo huwa yanaangaliwa kwa upande, yani kwa upande ule wa mama, kwamba mama anatakiwa ahakikishe mtoto wake anamlea vizuri, sio ahakikishe kwamba ananenepa tu, bali hapana, hata kichwani vile vile awe vizuri, lakini pia sio darasani tu, bali hata kumjua Mungu katika imani yake, huenda Kikristo ama Kiislamu, basi awe vizuri. Na hayo mambo yote yanaambatana na kuwa na tabia njema, kwamba una behave vipi unapokuwa nje. Ina maana mtoto tu akiharibikiwa huku akaonyesha bad manner kwa katika jamii ama kwa watu wakubwa zake na wadogo zake, akaonyesha tabia mbaya, wa kwanza kulaumiwa ni mama. Hivyo naamini kwamba endapo hata Nasibu asingeonekana, amini Naseeb Junior huyu mtoto wa Tanasha Donna asingeonekana vizuri ananawili hivi, basi kidole asingeonyeshewa Diamond Platnumz, bali angeonyeshewa Tanasha Donna, kwa sababu yeye ndo alimchukua mtoto tangu yuko na miezi kadhaa mpaka sasa hivi mtoto ana mwaka mmoja, lakini tunamwona mtoto anazidi kushine, mtoto anazidi kung'ara, watu wanakosa neno la kusema tena kwa Tanasha, kumlaumu juu ya mtoto. Ila kuna kitu kimeingilia kati, watu wengi sana wametoa povu kwa Tanasha kwamba Tanasha, huko kote tulikuwa tunakukubali, ila kwa hapa hapana, hujamtendea haki Nasibu. Wewe sio mama mzuri, wewe hauwezi kulea mtoto. Hilo jambo bana amelipitia Tanasha kupitia Instagram page ya mtoto wake Nasibu, ambaye ni mtoto aliyezaa na Diamond Platnumz. Sasa ukitaka kujua Tanasha Donna amekula madongo gani kwa kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali, najua bwana, Waswahili wanasema kwamba ukishindwa kumlea jamii itakulelea. Kwa hiyo ndio hivyo, na mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia. Kwa hiyo unapoona mtoto ameharibikiwa ama hana tabia nzuri, unaruhusiwa kumuonya, japo tu kumshikia fimbo ndio inakuwa sio kitu kizuri, sababu unaweza kumpiga, unaweza kufanya nini, alafu mzazi wake akaja akalaumu kwa kujia juu kwamba umekosea. Anayepaswa kumpiga mtoto wa mwenzako, I mean, anayepaswa kumpa adhabu ni mzazi wake kabisa, wala si wewe. Unatakiwa tu kumuonya na vitu vingine kama hivyo, lakini issue ya kumshikia fimbo si kufanya nini, issue aache, mwachie mzazi wake. Kwa hiyo hata mtoto wa Tanasha Donna watu wanavyomuona kama hayuko, yani kuna vitu wakiviona, sio mtoto wa Tanasha Donna tu, bali hata kwa wa mastaa wengine. Unajua kuna watu ambao wanafuatilia kama nilivyosema awali kwamba kuna watu wanafuatilia, akiona tu kitu hakipo sawa basi wataanza kusema, japo ni waja kazi yao ni kusema. Sometimes huwa wanaboa, lakini kweli kabisa kuna muda mwingine wanasema kitu mpaka wanasema da, kweli hiki ni point, hii hapa ameongea point. Anyway, ukitaka kujua Tanasha Donna amekula povu gani na je ni kitu gani iko alichokosea katika malezi ya mtoto wake, katika kumkuza mtoto wake Nasibu ambaye sasa hivi ana mwaka mmoja kamili na kama mawiki yake, kwa sababu ametoka kutimiza tarehe 2 ya mwezi huu hapa wa 10, mwaka mmoja akiwa kwa mama yake. Kwa hiyo chochote kile utakachokiona sasa hivi, mabadiliko yote utakayoona, tabia ya huyu mtoto, vyote vinajengwa na Tanasha Donna na wala sio Diamond. Sasa kupitia Instagram page ya mtoto Nasibu ambaye anatumia Nasibu, yani ile Nasibu pale kuna double E alafu B alafu nukta Junior, alipostiwa huyu mtoto mama yake, ni account ambayo anaimanage mama yake na huyu ambaye ni Tanasha. Alimposti mtoto wake pale, then akaandika kwenye caption akaandika the look I give mom when she says no, yani lile jicho au vile ninavyomwangalia mama anaposema hapana. Sijajua anasema hapana kwa kipi, kwamba kutokumbeba, kutokufanya nini, lakini ndicho alichokiandika. Sasa watu wengi sana walicomment, wamemsifia Tanasha jinsi anavyomlea mtoto huyu vizuri, lakini pia wamesema kwamba jinsi mtoto anavyofanana na Diamond. Kusema kweli hii picha ukiiangalia alafu ukaja kumwangalia Diamond akikuangalia hivi kwa upande, ni copy and right, yani ni copyright kabisa, kwamba yani Tanasha, kuna mmoja nimeona amecomment amesema Tanasha wewe kweli jamani ulibeba photocopy kwa tumboni ama ni vipi? Kwa sababu mtoto ni Diamond mtupu, kwa hiyo haina haja hata kusema tukacheki DNA ama ni vipi, hakuna. Sasa baada ya kuposti hiyo kitu Tanasha Donna Kupitia akaunti ya mwanae, kuna watu waka comment wakasema, jamani Tanasha Donna, mbona mtoto umemsuka? Yani mtoto anavyoonekana kule kichwani ni kwamba amesukwa. Kuna vitunguu tunguu hivi hapa kati amesukwa na Tanasha Donna, ina maana ndo amemsuka mtoto wake. Mimi sijajua na kwa maana gani amemsuka. Sasa watu wakawa wanauliza, wewe Tanasha Donna, mbona tulikuwa tunakusifia kwamba ni mlezi mzuri sana kwa mtoto wako, kwa sababu ni mtoto ambaye kweli kabisa anapendeza, tunamwona unamlea vizuri, kwanza amewahi kutembea kuliko vile ambavyo tumefikiria. Sababu sasa hivi nasi mnaona ni mtoto ambaye anakimbia kabisa na ametembea, yani amewahi kabisa hivyo vitu vyote. Watu walikuwa wanasema labda Tanasha anaweza kambemenda mtoto ama ni vipi, kumbe ni mzazi ambaye hakuwa na experience ya kunanilia, kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza, lakini amemlea mule mule kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanamwambia Tanasha hongera, lakini kupitia hili la kumsuka watu wakaona Tanasha kati ya siku ambazo umeharibu ni leo. Ngoja ni kuende kwenye upande wa comment. Kuna comments za mashabiki. Kuna mmoja alimwambia Tanasha Donna, alienda pale kwenye upande wa comment then akamwambia Tanasha, Tanasha, sasa unamsuka mtoto wa kiume nywele tena matuta, you are a bad mother on this one. Yani akamwambia Tanasha, sasa utamsukaje mtoto mdogo kama hivyo nywele alafu ni mtoto wa kiume? Yani ni kwamba yes, alisema sasa unamsukaje mtoto wa kiume nywele tena matuta. Yeye ameona hapa matuta, ila ni kama vitungutungu tu ambavyo amevisuka hapa. Yes. Then akaendelea kwa kusema you are a bad mother, yani wewe ni mama mbaya sana katika hili. Ina maana yote huwa uko vizuri, ila katika hili tumekuona ni mama mbaya. Tanasha akacomment akamwambia huyu jamaa anajiita Kenya My Country 3, akamwambia they braid for this, I mean they braid for his hair growth. Yani alimwambia kwa maana ya kwamba yani hii inamsaidia katika kukua kwa nywele zake. Yani sio kwamba amefanya hivyo kwamba anamtengenezea mazingira ya mwanae awe anasuka hivyo, hapana. Yani akamwambia kwamba ukizishikashika hivyo kumsuka mtoto hivyo inafanya nywele zake zikue haraka. Sasa sijajua kwamba Nasibu yeye nywele zake huwa zinachelewa kukua au anataka hizo za kati hapo juu ndo zikue haraka ili amnyoe kisahani ama ni vipi, mimi I don't know. Ila Tanasha amemjibu huyo shabiki aliyemwambia kwamba una maana gani kumsuka mtoto wa kiume nywele tena matuta, akamwona kwamba ni mama mbaya katika hili, mbona mengine huwa tunakusifia ila hapa tu ndo umeharibu. Ila Tanasha amejitetea na kusema kwamba hapana, asante kwa ushauri wako, ila kufanya hivyo mtoto kumsuka hivyo vitungutungu ama vidredi hivyo inasaidia katika kukuza nywele za mtoto. Sijajua sasa Tanasha ni kwa nini anataka nywele za mtoto wake zikue haraka, kwa lengo gani sasa anataka mtoto afuge nywele kwa umri huo? Kuna mwingine aka comment akasema, Tanasha sio bure unatembea na photocopy tumboni. Mwingine akasema da, huyu mtoto anafanana na baba yake sana. Huyu akacomment akasema copy ya domo. Huyu anasema haki Tanasha, no marasta, hizo matuta hapo juu, no way. We don't want that horrible look of his daddy ya marasta. Yani anamwambia Tanasha hapana, hiyo sio marasta, hizo ni matuta hapo juu. No, anakuambia hatutaki kuona ule muonekano wa baba yake, yani kwamba yuko na marasta, hatutaki kumuona mtoto akiwa hivyo. Huyu mwingine akasema huyu mtoto afanani sana na afanania sana na baba yake. Mwingine akamwambia Tom kaka Sandra, sijaelewa. Mwingine akacomment akasema missed you so much NJ, aki nakupenda hadi naumwa. Mwingine akacomment akaandika Diamond Platnumz kabisa. Huyu akasema handsome boy, jamani Mungu amtunze. Huyu akasema becoming more handsome day by day. Kamwambia yani vile unavyokuwa handsome, unavyokuwa handsome, I mean, yani ni kwamba mwenye mvuto kadri siku zinavyozidi kwenda, yani siku kwa siku. Mwingine akacomment akasema mmeanza kumfanyia maujuzi kichwani, yani kwamba mshaanza kumharibu mtoto. Tunaona hata mtoto wake na Hamisa Mobetto alianza kumsokota hivyo vidude akiwa mdogo, na hata sasa hivi yuko na miaka hiyo Dylan tunamuona tayari kabisa anasokotwa sokotwa vile vidude. Kwa watu wengine wamesema kwamba hapana, usige wenzako, mtoto wako mlee vizuri, mtunze vizuri, kwa sababu hayo nayo yafanya akija kukua nayo ataendelea kuwa hivyo hivyo. Afu sisi hatutaki awe kama baba yake, tunajua yule ni mtu mzima alafu huyu bado ni mdogo, kwa hiyo unamtengenezea mazingira mabaya. Mwingine akasema jamani, huyu mtoto ni Diamond mtupu, mashallah. Yes, comment nyingi sana wanasema kwamba mtoto anafanana na Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema huko kichwani ndio umeanza kumfanya nini sasa? Unaanza kufanya nini jamani huko kichwani Tanasha Donna? Mbona anaanza kumsokota mtoto bado mdogo? Lakini Tanasha yeye anasema hapana, hayo ni marasta, anamsaidia nywele zake zikue haraka, na akasema asante kwa ushauri. Hajatoa povu na jaribu tu kuwaza kwa sauti light kama angeambiwa hivi.
Yaani Zari ndo angekomentiwa hivi kwenye picha ya mtoto wake angewakaje? Na hisi angetoa maneno ya kejeli sio poa, lakini Tanasha amejibu tu kiustaarabu kwamba akifanya hivyo inamsaidia mtoto kukua nywele zake, sio kwa namna mbaya wala sio kwa maana mbaya. Na akasema anashukuru kwa ushauri ama anashukuru vile vile kwa kujali. Kama nilivyosema mimi, mtoto wa mwenzio umuone kama mtoto wako. Ukiona kama mzazi hapa amefanya kitu kibaya, basi ni vizuri kumshauri mama. Ukimwona mama eleweki, basi nenda kwa mtoto, mwambie mtoto acha kufanya hiyo, sio kitu kizuri, na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu anapokuja kuharibikiwa mama ndo anaonekana haja kumlea vizuri ama kumpatia malezi mazuri. Hivyo Tanasha Donna anashauriwa kuwa makini katika kumlea mtoto wake, japo ni mtoto wa star, lakini asimfanye mtoto kuwa star ama kuwa na muonekano wa kikubwa kwa sasa hivi, kwa sababu bado ni mdogo. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako, then kwa habari nyingine zaidi utazidi kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.